Nitolea mimi. Lakini kesho wakati kama huu nitatuma kwako watumwa wangu ili wachunguze nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Bwana asifiwe. Yalikuwa ndio maana kuna wakati wapo watu usiku ukifika haoni sababu ya kulala. Kuna watu wanakesha wamekaa. Kuna watu wanakiona kitanda kama kimemwagiwa nini ile ya kuwasha ile nini? Nini upupu. Kuna watu kuna pambazuka usiku wanauangalia hivi, anawaza hii ndoa kweli kweli, jamani, mwisho wake ni nini? Mwingine anawaza madeni, mwingine kodi imeisha, alafu mwenye nyumba ni mwengu. Tuliwahi kudaiwa sisi na ujue kuna matusi yameuelemea moyo akashindwa kustahimili. Jamani, Mungu atusaidie. Ukiona mtu ameamua kuchukua kamba mpaka akaamua kujinyonga, ujue ya kwamba kuna matusi au kuna neno limeuelemea moyo wake mpaka ukapasuka. Mtaa wa nani wa Kibondo huu, kama sikosei, ilikuwa 2000 kama na 20. Unapoteza mwelekeo, unatoka barabarani. Hapa mstari wa 7, Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 tunaona maamuzi ya mfalme wa Israeli baada ya kusikia matusi ya Beni-Hadadi, jinsi alivyokuwa amempangia mipango ya kumwangamiza. Mimi nikwambie hivi, mipango ya kukuangamiza sio shida, wala haipaswi kukuumiza moyo, lakini Mungu tuliye naye ana uwezo wa kuzuia mipango yao isitimie juu ya maisha yako. Jamani, makofi. Mungu wetu ni mwaminifu mno, ana uwezo wa kuzuia mipango ya wachawi isitimie juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya afya yako. Wakaishia kupanga, lakini haiwezi kutimia kwa jina la Yesu. Lazima